Wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, ma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tumo katika kuendelea kukumbushana yale ambayo kwamba yanahusiana na dini yetu, haswa katika jambo ambalo kila siku au kila leo yanafanyika, swala la ibada ya ndoa. Ndugu zangu Waislamu, tukumbushana haya kwa sababu ndoa nyingi sana zinakosa amani, na kukosa amani kwa ndoa maana yake hakuwezi kudumu ndoa. Ndoa ni amani, ndoa ni faraja, ndoa ni maelewano, na maelewano ya ndoa na faraja ya ndoa ndio inayosababisha ikaweza kuinufaisha ndoa, ndoa ikaweza kudumu na ikaweza kumea. Lakini leo takriban watu wengi kabisa wanashindwa kuelewa nini maana ya ndoa. Ndugu zangu Waislamu, kipindi kilichopita tulizungumzia mambo mengi sana, lakini tukazungumzia swala muhimu, swala la ijmaa, yani swala la tendo la ndoa. Hili ni swala ambalo ndio linalosababisha likaweza kuiweka ndoa mahala pazuri. Mtu ambaye atakuwa hana uwezo wa kuweza kufanya tendo la ndoa, basi huyu hawezi kuwa na amani katika ndoa yake. Lakini pia ndugu zangu katika imani, tendo la ndoa lina taratibu zake. Kuna watu hubaka wake zao. Tukisema neno la kubaka wake zao, maana yake kuna kitu maandalizi yanashindikana kupatikana. Kitu chochote kinahitaji maandalizi, kitu chochote lazima kiwe na maandalizi. Sasa katika ndoa kuna kitu kinaitwa mulaghaba. Mulaghaba wengi watu wanashindwa kuutumia. Utamkuta mtu anamhitaji mkewe, basi anambaka. Kumbaka maana yake anamwingilia, hata kama ni kwa halali, lakini kuna vitu vinakuwa vinapatikana kwa yule mwanamke. Mwanamke yule anakosa hamu ya ile tendo kwa sababu tayari kuna mchubuko unampata katika sehemu husika. Sasa lazima mwanamume yoyote na hata huyu mwanamke pia aelewe kitu mulaghaba. Maana ya mulaghaba ni kuchezeana, kuchezeana baina ya mke na mume, na hawa watakikana wote huu mulaghaba waujue, mume ajue na mke ajue, ili namna gani ya kuweza kuchezeana mpaka wakafikishana katika hali ya hisia, kwa sababu kuna vitu lazima vipatikane vitangulie kabla ya ijmai. Kutangulia hivyo vitu ndio vinasababisha kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwa wale wanandoa. Kwa hiyo hata yule ambaye atakuwa anapokea kile ambacho kutoka kwa mumewe, basi atakuwa anajisikia faraja na furaha, kwa sababu ile sehemu itakuwa imepata yale mambo ambayo yatahitajika kuweza kuilainisha ile sehemu na kupata furaha katika ndoa. Sasa mtu ambaye atashindwa kufanya mulaghaba, bila shaka kwamba anamtengezea mazingira magumu mkewe na kuweza kumtia katika matatizo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kitu mulaghaba ni kitu muhimu sana, na mulaghaba huu lazima ufike mchezeane, yani kwa muda mrefu sana. Kila mtu atakiwa auzunguke mwili wa mwenzake, yani auvae, auogelee namna unavyotakikana. Kila mtu atakiwa afanye yule mulaghaba kwa uzuri kabisa, ili aweze kufika katika ile hali ya hisia, kwa sababu kuna mtu ambaye anahitajika katika wale watu wawili lazima afike mwanzo kuliko mwenzake. Ikiwa hatari kubwa mwanamume akifika mwanzo kuliko mwanamke ni hatari kubwa, lakini mwanamume atakiwa amfikishe haraka sana mwanamke ili mwanamume awe yuko juu. Lakini ikiwa mwanamke yuko juu, mwanamume yuko chini, maana yake hatari inayofikia hapa, lazima mwanamke huyu atakuwa hafiki katika hali ya kuridhika na kuridhishwa na kile kitendo cha yule mumewe. Sasa pana hatari kubwa, wanawake wengi hufika hatua kulalamika kwamba wao hawaridhiki, hawaridhishwi na waume zao, lakini kwa sababu kuna kitu kidogo tunakosea sisi wanaume kabla ya kuingia katika ile ijmai, lazima tufanye mulaghaba wa kuweza kutengeneza mazingira haya ili mwanamke naye ajisikie na afike katika yale makusudio yanayohitajika. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakumbushana haya ni faida kwetu sisi wanaume kwa ajili ya kutengeza ndoa zetu na kwa ajili ya kunusuru ndoa zetu na kwa ajili ya kuziweka ndoa zetu mahala pazuri, ili hawa wanawake wasifike hatua kuweza kutudharau sisi wanaume, kwa sababu wanaume tunadharaulika kwa sababu hatufiki katika makusudio wanayotaka wao wanawake. Kuna vitu tunaviacha, tunafanya mambo kwa haraka haraka, kwa sababu tayari pale hali ishakuwa taabani, mtu hajiwezi, basi akifika tu kamaliza kaanguka chini, wakati mwanamke bado anahitaji kile kitendo. Sasa kwanza tangulizeni kitu mulaghaba, fanyeni mchezeane kwa muda mrefu kabisa. Hili litafanya kuweza kufikisha mahala pazuri nyote wawili, ataridhika mke na ataridhika mume, lakini sharti watu wote huu mulaghaba waufahamu. Kama mtu haufahamu mmoja hapo katika wawili hao, ikiwa mwanamke au mwanamume, basi achukue juhudi mmoja kumfundisha mwenzake. Lazima hichi kitu kifanyike kwa watu wote, na ndio raha itapatikana ya hii ndoa.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukumbushana haya ili kuweza kunusuru ndoa zetu na ndoa zetu zibaki salama, na sote tufike katika hali ya kuridhika na kuridhiana katika swala la tendo la ijmaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.